Sehemu fulani waajiri wameweka mbele faida badala ya kuangalia masilahi na ubinadamu wa wafanyakazi wao. Na hapo ndipo napoona umuhimu wa role ya OSHA kuangalia mazingira ya kazi, usalama wa watu hawa, afya zao na usalama wao kazini. Na kwenye hili ni washauri OSHA muongeze bidii, ongezeni bidii za ukaguzi na kuchukua hatua ipasavyo. Kwa hiyo wakati ambapo industrial actions zimepungua, yani migomo migomo na nini, narejea tena kuwashauri waajiri, endeleeni kujali maslahi ya wafanyakazi na kuthamini ubinadamu kabla ya faida. Pia waelimisheni watumishi kuhusu sheria ya usalama na kanuni zake mahala pa kazi. Hakikisheni mnatekeleza viwango vya usalama kazini kulingana na sheria. Wafanyakazi wapewe mafunzo ya usalama mara kwa mara. Wasilianeni na OSHA kwa ukaguzi wa mara kwa mara ili kubaini hatari mapema na kuzuia ajali ambazo zingeweza kuzuilika. Ushauri wangu kwa wafanyakazi, fanyeni kazi kwa bidii. Endeleeni kufanya kazi kwa bidii na kudumisha nidhamu ya kazi ipasavyo. Nidhamu kazini ipasavyo. Wakati fulani kazi zinatangazwa, ajira tunaomba, tunakubaliana na yale masharti, na hasa kipindi hiki ambacho ajira zimekuwa za shida. Tuyaishi. Tuyaishi, tuishi nini? Tuyaishi makusudio yetu ya kuomba kuajiriwa na kufanya kazi katika hizo taasisi, ziwe za umma au za sekta binafsi. Na pengine bila kulazimika kusimamiwa. Kwa waliokuwepo enzi hizo kama Mheshimiwa Jaji Ibrahim Mipawa kaka yangu pale, na pengine Dr. Cornelius Mtaki watakumbuka. Kulikuwa na mwongozo wa tano wa mwaka 1971 na mwongozo wa CCM wa mwaka 1971 uliokataa unyapaa, si ndio? Unaitwaje ule? Wale watu walikuwa wanasimamia watu, walikuwa wanaitwaje kwa Kiswahili? Unyapara. Sasa tunapaswa kufanya kazi bila kulazimika kusimamiwa na mtu yeyote yule. Kwa sababu wakati fulani tulifika sehemu akiwepo kiongozi anayewahimiza watu kufanya kazi, watu wengine wanamchukia, wanasema huyu ni mnoko. Lakini mnoko namna gani? Wewe umeomba kuacha kufanya kazi, kafanya kwa wajibu wako. You have got to deliver. So nobody did coerce you into this particular employment. You just applied yourself. Na katiba yetu hii inakataza ajira za kulazimisha, ile ibara ya 25, isipokuwa on a certain circumstances, kwa manufaa ya taifa. Sasa tuliomba kazi tukaajiriwa, tuliomba kuajiriwa tukaajiriwa, basi tufanye kazi kwa ufanisi na bidii ipasavyo kule tunakofanya kazi. Ni kwenye taasisi za serikali, serikali na taasisi zake, au kwenye sekta binafsi, tufanye kazi, tusihitaji kusukumwa sukumwa. Heshimuni maelekezo ya usalama mahala pa kazi, lakini pia tambueni haki zenu, ulizeni, fuatilieni, hakikisheni kuwa michango yenu inaenda mahali sahihi. Kuna sehemu fulani waajiri hawapeleki hii michango, sijui kwa nini. Na waajiri, mnapowaajiri hawa watu, elimisheni tu haki zao jamani. Na ninyi wafanyakazi msibweteke kuhusu kutambua haki zenu. Serikalini, kwenye serikali kuu ambako mimi nilikulia, kuna idara moja inaitwa idara sijui ya utawala na management ya rasilimali watu. Hiyo idara nadhani ni notorious kwa sababu yenyewe kazi yake Huwa ni kuambia watu wajibu wao, wajibu wao, lakini hawaambii haki zao. Na idara hii huko hata kwenye sekta binafsi, I'm so much sure and I am well informed on this one. They are doing exactly the same. I don't know where did they train. Na hizo idara ndo zinashirikiana na wale waajiri kukandamiza haki za watumishi kule. Acheni. Msifanye hivyo. Watakaoletwa mahakamani, ushahidi ukiwepo wa kutosheleza, tutawajibisha. Hatutakondoni hicho kitu. Hatuwezi kukuwa na inclusive sijui economy for all of the people when some of us are being discriminated. We are not informed of our rights so that we can also benefit from whatever of our presence in that particular workplace. Kwa hiyo niombeni sana. Kwa naombeni kuwasisitiza wafanyakazi wenzangu, ulizeni, fuatilieni, hakikisheni kuwa michango yenu inaenda mahala pa sahihi. Na wenzetu wa TUCTA, namuona mwakilishi wao ndugu Herbert tunaye hapa. Endeleeni kutekeleza wajibu wenu kwa ufanisi ipasavyo, kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanazijua haki zao na zinakuwa realized na stahili zao zote na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nitambue kwamba hifadhi ya jamii ni muhimu sana na kimsingi imewekwa hata kwenye katiba yetu ibara ya 10. Sasa ibara ya 142 pamoja na ya katiba pamoja na mambo mengine inayozungumza mambo sijui mfuko mkuu wa serikali, lakini inatambua mambo ya kiinua mgongo na malipo ya uzeeni. Na that is the essence ya kuwepo kwa PSSF na NSSF. Kama tutakuwa na waajiri ambao hawazingatii haya, maana yake ni nini? Na kama mnavyofahamu, moja ya vipaumbele vya dira ya maendeleo ya 2050 ni haki. Haki. Dira ya maendeleo hii hapa, nayo kopi yake hii hapa. Ina maana kama tutakuwa na taifa lenye ustawi wa wananchi, lazima hii haki izingatiwe. Hatuwezi kujificha kwenye kipengele cha uwekezaji kukiuka sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati kwa mujibu wa ibara 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, kila mtu, sio raia tu, kila mtu ulioko kwenye katiba ulioko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania for the time being, unawajibika kuitii katiba hiyo na sheria za Jamhuri. Na anayekiuka, mtu yote anaye haki ya kumpeleka mahakamani akawajibishwa. Hatuwezi kujificha kwenye uwekezaji. Uwekezaji unaonyanyasa watu, uwekezaji gani huo ambao haujali maslahi yao? A serious investor should also be sensitive to the rights of the employees. Hatuwezi kuwa na wale jamaa walipokuwa wanakuja huku, moja sababu zao ilikuwa ni cheap labor. But what's this kind of, hivi tunazima tuendelee kuishi katika mazingira kama hayo? Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, toeni taarifa za ukiukwaji wa usalama au sheria kwa usiri na ujasiri. Tunayo sheria inayoitwa ulinzi wa watoa taarifa za uhalifu na mashahidi, The Whistleblowers and the Witness Protection Act of 2015. Sheria hii ilitungwa mwaka 2015. Mimi nikiwa Attorney General. 2015, the Whistleblowers and the Witness Protection Act. This is the practice the world over. Sasa lakini hata sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa nayo imeweka kinga kwa wanaotoa taarifa za uhalifu. Kwa hiyo endeleeni kutoa taarifa za kukiukwa kwa haki zenu na sheria za kazi.
Na hii ni pamoja na ukiukwaji wa hata sheria za usalama mahala pa kazi. Na hivyo wafanyakazi hampaswi kuwa waoga mnapotimiza wajibu wenu. Na kumbukeni kuwa afya usalama kazini ni msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Sasa kazi itafanyikaje kama afya zetu ni migogoro? Ile workforce yote baadaye itapotea. Kwa hiyo niombeni sana.